Asante sana. Tumpe Yesu makofi tunapoenda kuingia kwenye neno. Bwana asifiwe. Amen. Tunaendelea na katika kipindi hichi tunaenda kujifunza yale yanayohusika na parapanda. Dogo leo nitakuwa mpole kwa ajili ya kuweza kusikiliza, kujifunza, ikiwa ni kwa usikivu wa kuweza kutuwezesha kuelewa mambo fulani. Amen. Haleluya. Eneo la kwanza napenda tulitambue kwenye kitabu cha Daniel sura ya 12, kuna neno linasema hivi. Daniel sura yake ya 12, andiko linasema kuanzia mstari ule wa kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja aliyeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu ya kudharauliwa milele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea Daniel, eh? Anaonyesha mambo kadhaa. Naomba uiangalie pamoja na mimi, eh? Mstari wa kwanza kuna lugha inatumika pale, kutakuwepo na tabu na mfano wake haujawahi kuwepo tangu kuwapo kwa taifa lolote. Kipindi hicho anasema wale tu walio wa Mungu ndio wataokolewa. Hiyo naomba uanze kuiangalia katika picha tuliyoko, nyakati zinazohusika zaidi na kipindi cha unyakuo. Watakaookolewa maana yake wananyakuliwa. Bwana asifiwe. Kutakuwako na tabu. Tabu kwa lugha kwenye Agano Jipya tunasema dhiki kuu. Kutakuwapo na dhiki kuu. Mfano wake haujawahi kuwepo tangu kuumbwa kwa taifa lolote. Lakini kipindi hicho cha kuwapo na hiyo tabu, anasikia Daniel ana maneno anasema, isipokuwa watu. Anasema hapa watu wako, maana yake walio wa Kristo katika Yesu, waliokombolewa, waliosafishwa kwa damu ya Yesu. Amen. Hao wataonekana kwenye majina yao kwenye kitabu cha uzima, wataonekana. Hao walio kwenye hicho kitabu ndio watakaookolewa. Tunaenda sawa? Bwana asifiwe. Tunaenda sawa, eh? Lakini hiyo tabu ipo, itaukuta ulimwengu mzima. Itaikuta dunia. Mahali fulani anasema ile dhiki haijawahi kuwepo tangu kuumbwa kwa dunia. Ili tujue kwamba ni katika eneo lipi, anasema wengi wa hao waliolala katika mauti, katika mavumbi ya nchi, wataamka. Sasa pale ndi kusema ni majira ya kukaribia kabisa unyakuo, kuna dalili za dhiki zitapita, dalili za ugumu wa maisha fulani. Kanisa litakapojaribu kwenda kuingia kwenye ile eneo, wengi wanaweza wakaishindwa imani, alafu unyakuo ukawa ni shida. Kwa hiyo patatokea grace kuondolewa. Bwana asifiwe. Kuna kuondolewa kwa watu ili wasione hiyo dhiki. Sasa pale kwenye kuondolewa ndio panaambatana na waliolala katika mavumbi ya nchi watamka. Hii ni kumaanisha ni unyakuo. Amen. Na eneo hilo linaonyesha wazi kwa vipindi tunavyoviishi sahihi. Twawezekana tunavikaribia hivyo vipindi vya unyakuo.
au vya hao walio katika Kristo watakapopata ufufuo. Kwa hiyo nina uhakika kabisa maandiko haya yanazungumzia nyakati zetu. Na nikizungumzia hapo, tunapoona kwenye baada ya unyakuo kuna watakaopata uzima, mstari wa pili. Kuna wanaoingia kwenye uzima kabisa na kuna wanaoingia kwenye aibu ya milele. Bwana asifiwe. Hapo tunaingia kwenye judgment. Tunaingia kwenye hukumu. Dunia inapita, hawa walio wenye haki uzima. Ukitaka kuona kwamba kunaingia katika eneo lipi, anasema walio na hekima watang'aa. Maana yake Mungu anatoa sasa thawabu kwa wale waliomtumikia Mungu, kwa wale waliojitoa maisha yao kwa ajili ya Kristo, walioachilia maisha yao kuwa dhabihu na sadaka impendezayo Mungu, wakidharau yaliyokuwa faida, kama Paulo anasema yale yaliyokuwa kwangu faida naliyahesabu kuwa mavi ili nimpate Kristo. Amen. Sasa wale watu aina hiyo ni walioingia kwenye uamuzi usiobadilika. Paulo anapoandika katika kitabu cha Warumi 12, toeni miili yenu hiyo dhabihu takatifu yampendeza Mungu. Hao watu aina hiyo ni watu wenye misimamo ya imani katika mazingira yoyote na katika ugumu wowote na katika mapito fulani, haijalishi, kwa sababu ya Kristo wako tayari kupoteza kila kitu. Haleluya. Wako wengine ambao wata compromise, wataachilia imani. Ameandika Paulo kwa Thesalonike akisema katika kipindi hicho patatokea anguko kubwa, wengi wataachana na imani. Wengi wataachana na imani. Kuachana na imani ni kutoka katika kabisa kusudio la maisha matakatifu, uchaji wa Mungu, kujisahau kama we ni Mkristo na kupotezea kabisa kwa kujitia moyo uko kwenye nyumba za ibada, kumbe haupo, moyoni haupo. Unajipotezea ili usionekane mpagani, lakini kanisani unaenda, lakini actually moyo wako hauna Mungu kabisa. Kila unachokiwaza kukitenda na kukishika maishani mwako kiko nje ya imani, kiko nje ya Kristo. Sasa wengi wa aina hiyo wapo sasa, wapo sahihi, wapo sana kwenye makanisa, wapo duniani. Niweze kusema tu heri wazungu walioamua kuacha kabisa na kanisani hawaendi. Sisi tuna wengi wako makanisa lakini wameachana na imani. Wameachana na imani. Yaani kuna watu wamejaa makanisani lakini ni washirikina kabisa. Ni watu wanaabudu kabisa ushirikina, na mahubiri ya ushirikina na uchawi ni mahubiri yanayopendeka, usikilizwa na kukubaliwa na watu wengi kuliko mahubiri ya utakatifu na uchaji wa Mungu. Tunaelewana eh? Mahubiri mengine ambayo yameshika kasi sana ni kufanikiwa sana hapa duniani pasipo Mungu. Yaani pasipo Mungu ni kusema kufanikiwa kwa kuamini ya kwamba Mungu alimtoa mwanaye kwa ajili yako. Sahihi, watu wanaona imani ya kusubiri Mungu alichokifanya katika Kristo kwa ajili yako haina nguvu tena. Sasa ni ya heri kuibia kidogo, kuchomoza nje ya imani na kutafuta mbadala. Kwa sasa mbadala imekuwa na nguvu katika watu walioamini. Wameondoka lakini wako ndani ya madhehebu, wamekaa makanisani, wanashinda na sisi, wanaimba na sisi, wanahubiri na sisi, lakini wameshika njia isiyo sahihi ambayo haiko katika Kristo kabisa. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni asili ya mazingira ambayo tuko katika siku za mwisho. Watu wataachana na imani, watasikiliza roho zidanganyazo, mafundisho ya mashetani, elimu za uongo, mapokeo ya wanadamu, mafundisho yasiyompa mtu uhalisia wa Kiyesu katika maisha yake. Hawaoni faida ya Yesu tena, wanaiweka pembeni. Lakini wako makanisani, wako. Na hao ni wengi, wengi sana. Sijui kama nyumba ya Abrahamu ina wangapi wa aina hiyo, lakini haiwakosi, wapo. Wako humu, wasikike tu wameenda kanisani. Lakini mimi nikwambie, we jaza viti tu. Lakini kuna wengine sisi tumemaanisha kuingia huku, hatutaki kujidhihirisha kwamba tuko kwenye dhehebu. Tunaingia kwa sababu tunampenda Yesu kabisa. Sema amen, amen. Yaani tumeamua maisha yetu yaingie humo kwa lolote. Sisi tulishajitoa kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nakusii na wewe ishike imani, maana Kristo anachofanya kuja kuchukua kanisa ni wenye imani. Atakapokuja mwana wa Adamu, je, atakuta imani duniani? Haleluya. Atakapokuja ataikuta, maana wengi watajitengana na imani. Hiyo ndio shida. Na kujitenga na imani sio kuacha kwenda kanisani. Kujitenga na imani ni kushika mapokeo, sio Kristo. Kushika mafundisho yasiyo katika Yesu. Sasa usiyaone makundi makubwa ya watu katika madhehebu ukafikiri ndio wana imani. Anasema siku za mwisho watu watasikiliza roho zidanganyazo. Maana yake roho zidanganyazo ziko kwenye madhehebu, ziko kwenye mifumo ya dini, ziko kwenye mifumo ya makanisa. Makanisa mengi yalianza vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo, ukisoma sura ya pili na ya tatu, walikuwa wameanza vizuri, lakini wamefika njiani wameacha imani. Ndipo Paulo analiambia Yesu analiambia kanisa, kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukauacha upendo wako wa kwanza ulionipenda nao, ukaenda ukashikana na mafundisho ya Wanikolai, mafundisho ya kipagani yasiyo na imani, yasiyo na Kristo. Makanisa hata haya ya Kipentekoste ya kiroho haya sahihi mengi yamelala. Makanisa mengi saa hizi makapu ya sadaka ndio ya muhimu. Ziko sadaka mpaka zinatisha, zingine zinatisha, yani ukizisikia unaziogopa, zinazotakiwa kwenda kutolewa madhabahuni. Sasa imekuwa ni makusanyiko ya leta leta, usipoleta umelaaniwa. Ukitaka kubarikiwa leta, ukitaka kubarikiwa leta. Yani ule mfumo wa Kristo amenibariki haupo, mpaka nimetoa ndio nimebarikiwa. Hebu sema nimebarikiwa katika Kristo Yesu. Sema kwa sauti, nimebarikiwa katika Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Sasa mifumo iliyoendelea leo, mapokeo, desturi zimeingia za kiajabu ajabu. Leo hii wahubiri wengi, ukitaka kujua kumeshafika mahali pamekucha kabisa, utasikia wanahalalisha ndoa za wake wengi. Oh, Abrahamu alikuwa na wanawake wengi. Yakobo alikuwa na wake wengi. Hata fulani alikuwa na wake wengi. Wanaanza kutafuta huko nyuma visingizio. Aliyekwisha anguka anatafuta wa kuanguka naye. Tunaelewana eh? Yaani amekula tunda Eva, anaona nisife mwenyewe, acha nimpelekee na Adamu. Sasa hilo tatizo limeshaanza. Oh, Yesu sio Mungu. Unakuta hawa hao. Sasa unajiulizia, zamani alisema Yesu ni Mungu, leo ameamka sio Yesu ni Mungu. Hizi ni siku za hatari. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nasema hivi, walio wenye haki watang'aa kama mwanga wa jua. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Tutaihubiri imani, tutaihubiri kweli, tutaifundisha usiku na mchana, hatutaiacha, hatutaongozwa na mafundisho potofu yanayotoka magharibi. Makanisa sasa hivi yamekubaliana kutoka magharibi, Yanaleta na hiyo desturi ya Afrika, ushoga, ndoa za jinsia moja. Yaani ule ulevi umeshawalevya wao, wameshaanguka, wanataka na sisi tulewe kama wao. Sasa wachungaji wenye njaa na wahubiri na maaskofu wanaotamani kuwa na pesa nyingi, na always shetani anajua kutoa ofa. Kwa namsikiliza bwana mmoja kwenye mtandao, nimemsikiliza leo mara mbili. Anasema waimbaji maarufu duniani pamoja na Wakenya na Watanzania na Waganda, amewataja, wameimba kwa kunia, watoe albamu vizuri, wauze albamu zao, wafanikiwe fedha, which is very good. Sio vibaya kuuza albamu yako, amen. Maana ni sehemu mojawapo ya kazi Mungu amekubarikia, unaimba. Lakini unatoa albamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, inatokea hauvumi, alafu baadaye kuna kawimbo kamoja umekatoa kanavuma, kanaenda juu miaka miwili mitatu, lakini kale kawimbo kila mtu anakaimba kwenye mikutano, kila mtu anawimba kwenye makanisa, huko kwenye kila television, lakini wewe mwenyewe uliowimba hata shilingi hauna mfukoni. Yaani kawimbo kamefanikiwa duniani, wewe ulioimba bado unapiga kwenye vumbi. Yule bwana anasema hivi, kuna watu sasa wanakuangalia kwa mbali, alafu wewe unafika mahali unakata tamaa. Nimetumika kwenye huduma hii ya uimbaji, nimetumika kwenye huduma ya uchungaji, sioni kuendelea mbele, sioni kufanikiwa, sioni wenzangu wanatoboa, mimi sitoboi, maisha yanazidi kuwa magumu. Anakuja mtu sasa kutokea mbali, anakuambia hebu njoo tuongee, tuzungumze. Anakuja kwa nia njema usiyoweza kuigundua. Unajua bwana, wimbo wako umevuma na watu wanaupenda wimbo wako, ila haufanikiwi kwa sababu hauna manager. Sasa mimi ni manager wa fulani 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 fulani, ndio maana yeye unamwona saizi maisha yamebadilika, yuko mbali. Sasa nataka niwe meneja wako. Hakuambii kujiunga na society yote, lakini anakuonyesha biashara. Amen. Na kisha ukikubali basi tushirikane, tufanye kazi pamoja. Anakuambia hakuna shida, nitakuingizia milioni 50 ya Kitanzania kwenye akaunti kila mwezi, nitakuwekea. Kuanzia leo mimi ni meneja wako. Alafu gari lile pale, gari lile pale, nyumba lile pale, zito li nyumba la maana kabisa, unapewa tu. Unasema kweli Mungu ameniona. Na kila mwezi unaingia kwenye akaunti yako unakuta milioni 50 zinaingia. Unaanza kubadilisha mkao, unabadilisha namna ya kutembea, unabadilisha namna ya kuvaa. Sasa wewe ni wa juu, utembei na mabasi, unatembea na gari lako, unatembea na ndege. Huyo unaenda tu, unaenda unapeta tu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unavuma tu huko kwenye wale mastaa. Utamu wa hela umeshaujua, uzuri wa hela umeshajua, maisha mazuri umeyajua. Alafu anakujia tena. Anakuambia bwana tuonane. Njoo mahali fulani. Unajua nimekuwa nikiwafanyia watu wengi zaidi ya 20 kama wewe, na umeona wamefanikiwa sana. Unafikiri ni hizi CD ninazoziuza za kwako, hizi nyimbo zako ndo zinaleta hizo hela? Sio hizo CD. Kwa hiyo bwana, nikushauri, inabidi ujiunge upande wetu tulioko. Jiunge tu, kubaliane. Otherwise ukikataa, tutazichukua mali zetu. Sasa jinsi ya kuzichukua wanajua wao. Anasema hivi, ukipinga mkaachana saa hiyo hiyo, unajikuta saa hiyo hiyo kama sura ile ya kibali imeondoka. Na kile kiwango cha pesa ulichokuwa nacho, hata simu ulionayo mkononi, unashangaa kila kitu kimeharibika. Na pesa ulizonazo mfukoni hazipo. Unaondoka kwenye kiti ulichokaa, unaenda kwenye parking ya magari ulipoweka gari lako, unalikuta halipo. Unakimbia nyumbani, unatembea kwa miguu, unaenda nyumbani, unakuta kuna mlinzi kwenye geti ambaye sio yule uliyemzoea kwako. Unataka kuingia na kuuliza wewe nani? Si mimi nyumbani kwangu wewe mimi nimekuwa mlinzi hapa miaka 8 10, sijawahi kukuona, wewe ni nani?
Kumbe sura yako ulivalishwa sura nyingine na uliingizwa kwenye familia ya watu wengine. Wewe unawaona ni watu wa kwako, unaona ni jamaa yako, kumbe akili yako ilishachukuliwa. Umeingizwa kwenye ulimwengu wa viumbe vingine bila kujua, na unaishi na wao, unakula na wao, unatembea na wao, unaishi maisha ya raha, lakini kumbe sio binadamu wenzako. Na huku unajua kabisa ni mimi na wenzangu, jamaa yangu, rafiki yangu, kumbe hamna. Umetengenezwa, umekuwa kitu kingine, umegeuzwa bila wewe kujua. Sasa wakikutoa ile sura yako waliokuvalisha, unarudia ile ya zamani ya kutembea kwa miguu, unaanza kujua kwamba nimeliwa. Sasa wengi mastaa wakifikia hapo wanashindwa kukubali kuachilia mali zao, wanaamua kwenda nao. Lakini hapo amekaa na wewe zaidi ya miaka 5 6 bila kukushtua. Ndio unajua kugundua, anasema wahubiri pia wengi wamevutwa. Walipofika watu 3,000, 4,000, wanaongezewa watu 5,000, 10, 20. Wao wameshaingia bila kujua, na wale matajiri wakubwa wakubwa wanatoa mafungu makubwa ya pesa. Wewe unafurahia, ni pasta, nimepata upako. Kumbe wanakuvuta, una gari 2, 3, 4, wanakuvuta tu. Mwishoni wanapokuambia bwana, sasa unabidi usaini upande huu, ukikataa wale watu unafikiri kwamba ni wengi, 2,000, 5,000, 10 ni wa kwako, kumbe sio binadamu walikuwa na wewe. Unaporomoka pup, una hela ya kula, huna cha mshirika, huna cha Mkristo tena. Sasa wachungaji wa aina hiyo wengi wanaogopa kubaki mtupu, wanaamua kusaini. Ndio maana Yesu anasema nikija mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Wengi wataiacha imani. Sasa ndugu zangu, sasa hivi ofa inatolewa ulimwenguni kwa kasi ili watu waiache imani, waache kuishi maisha ya Ukristo. Wakijihisi ni Wakristo wataua wana wa Mungu, na wanakupa mpaka na vitendea kazi wale jamaa, wanakupa mpaka na vitu vya kufanyia kazi. Wakristo waliokuwa hawajabadilika wakiingia kwenye zile madhehebu, wanaenda pale, wana hela zao zinafilisika, wanachomoka. Nimeingia kwenye ile kanisa, nilikuwa na pesa, nimeishiwa. Sasa hizi ni siku za hatari. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Paulo aliposema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, kuwa ibada yenu yenye maana, alikuwa anataka ujilipie wewe mwenyewe gharama imani yako, kuipigania, kuishika, usiache. Sema amen. Ofa ni kubwa ya dunia. Shetani anafanya kazi bidii usiku na mchana, akijua na wakati mfupi, akihakikisha kwamba akiwapata sahihi wakamwacha Yesu atafaidika sana. Haleluya. Ndio maana nawatoleaga mfano baadhi ya kwenye mahubiri yangu, nasema nina hofu kubwa kwenye namba ambayo Yesu amekuwa akionyesha hiyo namba, ila hatujihesabu wala hatufikirii kwa nini Yesu alionyesha hiyo namba kwenye huduma yake. Akiwa na wanafunzi 12, amen. Na katika hao 12 alisubutu kuwachukua watatu, akaenda nao juu ya mlima kileleni. Na hesabu ya wanafunzi 9 wakaachwa hapo chini. Hatuna uwezo wa kufikiria kwa nini aliacha wengine, na walikuwa ni watu wake, ni wanafunzi wake, aliwaita akawaita mitume, lakini kwa nini hakwenda nao? Bwana asifiwe. Kwa nini hakwenda nao juu? Wauone utukufu wake, waone uungu alionao, wamjue yeye ndio wa kwanza ndiye wa mwisho, ya kwamba wakina Musa walimtumainia yeye, wakina Elia walimtegemea yeye. Maana Biblia inasema wakina Musa hawakung'aa, wala Elia hakung'aa kama jua, ila ni Yesu peke yake katika utukufu. Japo walionekana Pamoja na Petro na Yohana na Yakobo. Sura ya Musa na Eliya, Yohana na Yakobo na Petro zilikuwa ni moja, lakini hazikuwa kama sura ya Kristo. Kumaanisha Kristo alikuwa wa tofauti wa mitume, tofauti wa manabii katika viwango vya uungu, ambao mitume watatu peke yao pamoja na manabii wachache waliopata macho ya kumwona Yesu katika utukufu. Sasa wale tisa hawakumwona. Kwa nini awaache chini? Tatu tu wameenda juu. Nikasema hivi, namba iliyokuwa inaonyeshwa pale inadhihirisha ni wingi gani wa wahubiri, wachungaji, maaskofu, mitume, manabii wanabaki kwenye unyakuo. Shika maneno yangu haya. Shika maneno yangu kwa makini. Asilimia itakayoachwa si kwa sababu wametenda dhambi, ni kwa sababu wameondoka kwenye kusudi la Mungu, wametumikia makusudi mengine. Biblia inasema hivi, heri mtumwa yule ambaye bwana wake atakaporudi atamkuta akiwalisha kondoo, akiwalisha watu wake chakula chake, chakula chao. Haleluya. Lakini ole wa mtumwa yule mwovu atakayeshindwa kuwafanyia yale mapenzi ya baba yake, ya bwana wao. Atasema, mchukueni huyo mkate vipande viwili, mtupeni huko nje kwenye ziwa la moto. Sasa mimi nasema hivi, tunamwomba Mungu, nyakati tunazoziishi sio nyakati salama, sio kwa wahubiri peke yao, sio kwa washirika peke yao. Hizi ni nyakati zilizo ngumu katika nyakati ngumu sana za watu wa imani, kwenye udanganyifu uliokuwa umezidi leo ni mkubwa kuliko uliowahi kutokea katika nyakati zote za dunia. Udanganyifu wa kiimani ni mkubwa mno. Ushawishi kwa sababu ya maisha nao ni mkubwa mno. Kuiacha imani ni rahisi sana. Kupunguza vipindi vya imani katika mambo yako ya rohoni, kukuza imani yako, mambo ya kukusaidia imani yako ikue, vipindi vya ibada yako, vya maombi yako, vya masomo ya Biblia, kujitoa kwenye shughuli za kimungu. Vipindi vingi vya watu, ule moyo wa mwamko umeshuka sana, umeshuka sana. Ile hali ya kujitambua kwamba natakiwa niende ibadani na niingie kwenye vipindi na nimtumikie Mungu, nimhubiri Yesu, nifanye kazi ya uinjilisti, niseme na mtu mmoja mmoja. Hivyo vipindi watu walikuwa navyo zamani, sasa hivi vimepoa. Vimepoa. Ikishafika hivyo unaenda kama beti inayokufa chaji. Alafu ikishaisha chaji kabisa, kila kitu kinaharibika. Na ikishaharibika kila kitu, unakuta sasa injili unayohubiri haiendi sawa sawa na Kristo. Inatafuta mapokeo, alafu inakuja na injili ya mazoea, mafundisho ya experience, hayana na Kristo tena. Unawasikiliza wahubiri wengine, alafu na wewe unakosa ya kwako, unakopi mahubiri, alafu huna revelation ya Kristo, huna neno la Kristo, humsikii Mungu tena, huna sauti ya Mungu ndani yako inayokufundisha. Connection imekatika. Hapo ni hatari. Ikifika hapo ni hatari. Mgeukie mwenzako mwambie ikifika hapo ni hatari. Ikifika hapo ni hatari. Haleluya. Sasa hivi kuna redio za Kikristo ambazo zinasadikika ni za Wakristo, lakini ukisikiliza music yao sio ya Kikristo, ya kipagani kabisa, muziki ya dunia, lakini inaitwa redio ya Kikristo. Na wanatolea comment vizuri, mwimbaji huyu lisali moja. Nenda wewe omba kipindi cha kuhubiri, hupewi. Nenda kwenye vyombo vya redio utakuta sio kweli ni kipindi cha Kikristo, upagani umejaa. Sasa redio ni madhabahu mojawapo ya kusaidia watu kumjua Yesu, lakini sasa hivi zimekuwa redio, television ni za entertainment.
Yaani mziki utachezwa hapo asubuhi mpaka jioni. Mhubiri akitaka kuhubiri pale, utakuwa ni kazi. Sasa niseme hivi, tunamwomba Mungu. Haleluya. Sema amen, amen. Kwamba aliyefikiri amesimama aangalie asianguke. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema tena, jijaribuni mjione kama mko katika imani au la. Jipime tu, jiangalie uko au haupo. Maana unaweza kufikiri upo, kumbe haupo siku nyingi. Ni wale Wakristo wanangojea mazishi. Msiba wa kwetu ulikuwa mkubwa, baba askofu alikuwepo, tuliongoza mazishi, mazishi yalikuwa na watu wengi. Kuna watu wako kwenye hiyo dini kwa sababu hiyo tu. Hiyo tu. Alafu wengine wanangojea kama sala ya askofu ikija pale kwenye msiba, basi marehemu amepokewa. Ndugu yangu, katika udanganyifu mkubwa ndio huo. Yaani ameongoza mazishi baba askofu, ameongoza mazishi sijui mtume, ameongoza mazishi nabii fulani. Ndugu yangu, mazishi ni sehemu ya kukusindikiza ukatoe hesabu ulichofanya duniani. Lakini hakuna kitu chochote cha mazishi kinamsaidia mtu. Iwe ni maombi ya mkubwa wa dini, iwe ni ya baba askofu nani, sijui mtakatifu nani, sahau. Usikae mawazoni mwako kuna atakayesimamia mazishi fulani, utaisha. Ni heri uende ukaliwe na simba, maiti yako isionekane, lakini mbinguni umeingia, kuliko kuongozwa na maombi yenye chakula na sadaka kubwa, sijui na wahudhuriaji wengi waliokuja mpaka mawaziri, mpaka waheshimiwa serikalini, alikuja mpaka mheshimiwa rais. Haisaidii kwa marehemu. Sasa udanganyifu huo nao ni mkubwa. Ukiona mazishi mengine mpaka unasema huyu kweli jamaa ameenda mbinguni. Sahau. Hey. Mungu hadhihakiwi. Mungu hana mzaa na dhehebu lako, hana ujinga na watu wanaokusifia. Siku ya kufa mweke mahali pema. Mungu hana huo ujinga. Umepewa miaka ya kuishi, ishi miaka hiyo ukijua mimi nasimama katika misimamo katika Kristo bila kuyumbishwa. Hata dini ikikukataa, wakikufukuza ni bora, lakini una mwanga katika Kristo, sintapotea. Na ndugu zangu, dini zikishakuwa kubwa zimejaza na uongo mwingi, njia inayopotosha wengi. Yesu alisema jihadharini nayo. Sio kila mahali penye kundi kubwa sana. Sisemi kuna makundi mabaya yote, lakini sio kila kundi kubwa. Haleluya. Palipo na kweli watu kimbia. Palipo na nini? Na kweli watu fanya nini? Ukimbia. Mahali wanaposema ukinywa sio dhambi, watu watakaa wengi. Ni ukweli watu wanapenda pombe, maana wanatamani pombe, lakini waliposikia kokoka, sasa mimi nitaacha pombe. Wakisikia kuna mtu anasema njoo kunywa, wataenda. Sasa utafikiri kundi kubwa la pombe. Ndugu yangu, hata watu wa dunia wenyewe wanaomba Mungu nisaidie niache pombe, lakini kuna mhubiri anakuambia kunywa. Sasa fikiria hapo. Tunasikiliza watu wanatuomba, niombee mtumishi niache pombe, nimepoteza familia kwa sababu ya pombe. Na kuna mhubiri anakuambia hamna, kunywa. Kunywa Keivanti. Kunywa usilale bila hata moja. Na amevaa msalaba huyu anayekuambia hivyo. Na wewe unacheka unasema hii ndio dini kweli. Sahau. Njia ya upotevu ni kubwa. Mtu anakuambia kabisa kabisa Yesu hajakataza ndoa ya watu wengi. All right. Kaongeza na mwingine. Lakini utakumbuka Yesu mahali alisema mume mmoja mke mmoja, ndivyo Mungu alivyoanza. Amen. Sema amen, amen. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Nalichukulia neno la Daniel, anasema hivi, na wengi waliolala, amen, waliolala kwenye mavumbi ya nchi watamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Sasa hapa ni makundi mawili, ya heshima, ya baraka, ya uzima wa milele, na wengine Ile hali ya kudharauliwa maana yake ni hukumu ya jehanamu. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Watang'aa. Kwa nini watamkiwa hawa? Ni kwa sababu vipindi tunavyoviishi vinahitaji ushawishi. Mimi nishawahi kuambiwa mara nyingi, bwana, umeacha kuwa tajiri kwa ajili ya ujinga tu. Ungeamua kuwa tajiri wewe, watu wangekuja kwako wengi sana. Mimi sihitaji watu wawe wengi kwangu, lakini mbinguni hawaingii. Sihitaji hao watu. Nataka anayekuja nimfundishe, nimwelimishe, nimuongoze, nimweleze kweli, aipende hiyo kweli. Akikataa hiyo kweli, akienda huko siwezi mzuia. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, wakasikia anachokifundisha, wakasema nani anaweza akasikiliza maneno haya? Atakuwa ni mwenda wazimu, maana nani anaweza akakubali haya mafundisho? Wakaondoka wote, wakamwacha Yesu, wakabaki 12. Petro akasema twende kwa nani, maana wewe una maneno ya uzima. 12 walibaki. Kama Yesu aliachwa na watu wasiotaka kweli, angetaka baki na kundi kubwa la watu. Hakuna aliyekuwa na makutano makubwa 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 yanamfuata kama Yesu, lakini siku moja alijikuta yuko na watu 12 peke yake. Maana hawataki kweli. Watu hawataki kweli. Ndio maana Paulo akiwaambia watu, jipime, jiangalie, jichunguze, jione uko kwenye imani au haupo. Haleluya. Na ndugu zangu, tusiimbe tu tunaenda mbinguni, kumbe tumeimba kwa ajili ya wengine wanaenda na sisi tukabaki. Hapana. Sikubali kubaki. Haleluya. Kwa nini nibaki? Wakati uwepesi wa maisha katika Kristo ulishaingizwa ndani yangu, katika kumjua yeye na katika kuishi pamoja naye, kashaniwezesha katika njia ya imani. Haleluya. Nawaambiaga watu hivi, nisikilize vizuri. Ukiishi maisha ya Agano la Kale ni mazuri, lakini utafeli kwa sababu ni ya sheria. Kwenye sheria maandiko yanasema ndiko mahali kuna agano lililofanyika. Ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi, ukiacha na mimi naacha. Tunaenda sawa sawa, eh? Sema amen amen. Sasa eneo hilo lenye kuitwa agano ni makubaliano pande mbili. Hakuna agano linafanywa mahali pamoja, linafanywa pande mbili. Sasa likishakuwa ni agano, haleluya, la pande mbili, maana yake pambana bila neema. Lakini ikishaleta neema, amen, niruhusu mimi, maana ya neema, niruhusu mimi niingie kupambana kwa ajili yako. Haleluya. Niruhusu mimi nipigane na adui zako, niruhusu mimi. Sasa hiyo ndio inaitwa imani. Ukiweza kufikia ukampata Yesu kwa viwango vya kuingia eneo lako la kihuduma, eneo lako la kibiashara, eneo lako la kiafya, eneo lako la kifamilia, atasimamia hilo eneo, maana mkataba wake niruhusu mimi niingie, alafu wewe uniachie nimalize. Utamwona Yesu akifanya yeye. Lakini ikija kwenye sheria anakuambia fanya wewe. Sasa imani imemruhusu Yesu aingie maishani mwako. Neema, ninasema neema, neema imemruhusu Yesu. Anasema nimekuja mimi niingie badala yako. Haleluya. Akishaingia kwa badala yako, sasa wewe ung'ang'anie hilo eneo, ulishikilie. Pasipo yeye mimi siwezi fanya lolote. Na ndilo alilosema katika Yohana sura ile ya 4. Ninyi pasipo mimi hamwezi fanya lolote. Haleluya. Sema amen amen. Kwa hiyo natamani iwe hivi. Natamani Mungu atusaidie. Sizungumzi tu na watu wa nyumba ya Abrahamu hapa, nazungumza na wale wanaonisikia pia. Nyakati tunazoziishi zinaitwa ni nyakati za hatari. Haleluya. Na nyakati za hatari maana yake sio mtu atakwambia ukija kanisani kwangu ndio utafika mbinguni, alafu akakuonyesha kwenda kuiba ni halali. Atakufundisha kitu kingine kabisa.
ambacho nimekiona kwenye television na mitandao ya kijamii. Mtu mmoja anadiriki kusema Yesu ni kiumbe. Na ni mhubiri tu Mkristo. Sasa kishafika kama Yesu ni kiumbe, ametoa wapi hilo jina Bwana? Kama yeye ni kiumbe, atatoa wapi hilo jina Bwana? Maana jina Bwana haliwezi kuwa ni kiumbe. Haleluya. Atakayekiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana ataokoka. Atawezaje Yesu kutumia jina Bwana? Mwenye ukoma anamwambia Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akusema mimi sio Bwana. Na maandiko yakisema Yesu ni Bwana, haimaanishi Bwana kama mtu. Inamaanisha Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Anayesimama kwenye amri ya kwanza ndiye anaitwa Bwana. Kabla Mungu hajawa katika amri ya kwanza, Bwana inatangulia. Mimi ni Bwana Mungu wako. Neno Mungu linakuja baada ya neno Bwana. So Bwana is more powerful kuliko title ya Mungu. Mungu ni sifa. Amen. Haleluya. Anasema utampenda Bwana, Bwana, Bwana. Na huyo Bwana anatamkwa Agano Jipya kwa kujidhihirisha ndani ya nchi ya macho ya binadamu. Alafu mtu anakuambia Yesu ni kiumbe. Angelikuwa ni kiumbe sawa. Angelikuwa ni kiumbe ni sawa, lakini tungeliona. Amen. Tungeliona mahali ambapo kiumbe kiliposhindwa katika eneo fulani. Lakini katika Yesu hatujaona mahali pa kushindwa. Sema amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba Mungu atusaidie, tuko kwenye nyakati za hatari. Tuko kwenye nyakati za hatari. Hebu piga kelele, sema nimebarikiwa. Twende kidogo tena, twende tena kidogo, twende kidogo. Mstari wa 8, Daniel. Nami nikasikia lakini sikuelewa. Nikasema, Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Anaitwa Bwana. Amen. Mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa, watajifanya weupe na kusafika. Nafurahishwa na hilo. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Nafurahishwa na hili neno, nasema hivi: wengi wengi, katika hao wengi mimi nipo. Na wewe kama upo sema amen. Haleluya. Chukulia hivi, kwa nini wawe wengi na mimi nisiwepo? Kwa nini ukosekane? Na hawa wengi maisha yao wameyatunza katika Kristo. Hawakuchafua mavazi yao na mambo ya ulimwengu huu na udanganyifu na ulaghai. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Anasema watakuwa weupe, watasafika, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Hawa watu ni safi kwa sababu uwezo wa lile neno walilolisikia la Kristo limewasafisha kabisa, na wametakasika kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Wameoshwa, wamekuwa safi, wametakasika. Hawa ni watu waliothamini nguvu ya neno la Kristo na nguvu ya damu ya Yesu. Maana hivyo ndio vitu viwili vikuu vinavyomfanya mtu kuwa safi. Amen. Moja ni bidii ya kumjua Yesu sana. Amen. Na uweza wake na nguvu zake ndani yetu jinsi ulivyo, na ukuu wake na utukufu wake ndani yetu jinsi ulivyo. Tunakaa katika neno lake zaidi kuliko kukaa katika mapokeo ya watu.
Sasa kwenye neno ndio neno lile linamfanya mtu kuwa mweupe. Anakuwa mweupe na kusafika na kuwa safi kwa sababu anadumu katika neno usiku na mchana. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa, kukosa kujua neno. Na kukosa kunatokana na kutokukubali. Because they reject the knowledge. Wamekataa neno, wamekataa maarifa, wamemkataa Kristo. Ndio maana yake. Na kumkataa Kristo sio kwa sababu umeenda tu kutenda dhambi kule, unabeba Biblia lakini hutaki kuijua ile Biblia inasema nini kuhusu maisha yako. Nasema hii Biblia ni kitabu kilicho kizuri sana, kimeandikwa mpaka kwa lugha ya Kimasai, kimeandikwa mpaka Kinyakyusa, kimeandikwa mpaka Kisukuma. Alafu kwa lugha yako ya kuzaliwa ya mama yako mwenyewe, bado hiyo Biblia huiangalii kwa kukupa maarifa, unaiangalia kwa kukupeleka kanisani kuwa mtu wa dini badala kuwa wa Kristo. Huu ni uchawi mwingine. Hebu usiwe wa nyumba ya Abrahamu alafu kwenye jina lako kitabu cha uzima haupo. Naomba katafute dini nyingine, katafute walimu, katafute mchungaji mwingine. Hapa tumekusudia tutakaa hapa si kwa sababu ya kumpendezesha mchungaji tuko kanisani. Tuko hapa tunataka tukae kama watu walio wawili waliopatana, tunaenda mbinguni basi. Hatukai hapa kujazana maviti. Viti viheri vyo vitupu, lakini ni heri nibaki na mmoja au wawili ambao tukipatana na Bwana yupo pamoja nasi, kuliko kuwa na 10,000 ambao wamebeba chupa za maji ya upako wasiomtaka Yesu ndani yao. Hao watu mimi sitaki hata kuwaona. Watatakasika na kuwa safi. Hakuna kitakachokusafisha isipokuwa neno. Haleluya. Na kama ni neno, basi neno hili likae kwa wingi ndani yenu. Haleluya. Kukaa kwa wingi ni kujituma kwa kusikia, kwa kujifunza na kwa kusikiliza sauti ya Mungu ndani yako, ndani ya lile neno. Maana Mungu mwenyewe akikuingiza kwenye neno hawezi kukupotosha. Hawezi kukupotosha. Lakini ole wa mchungaji atakaye kuongoza asiye na Holy Spirit. Atakwambia tutembee na mshumaa wiki hii. Utangaza nyumbani kwako. Na huu mshumaa ni kwa shilingi 5,000. Tumekwisha uombea mshumaa. Na wewe utanunua mishumaa 10, chumba cha mtoto mshumaa, chumba cha kwako mshumaa, chumba cha jikoni na toilet utaweka mshumaa, kwa sababu nafikiri kwamba mashetani yanaogopa mshumaa. Mtu atakwambia handkerchief yangu hii nimeiombea, ina upako, ukienda nayo kazini tu itasababisha wateja watakufata. Yaani utatoka na kitambaa cha mtu amekuzia kwa shilingi 5,000, utafikiri kina Mungu, kumbe kimebeba maruani, majini. Wakuwezesha yale majini yakupe pesa ili uache kumwamini Kristo, ubaki na kitambaa kama ilizi. Na ndivyo tulivyo leo na chumvi za upako. Kana kwamba kuna Mungu ndani ya chumvi anaweza akagawanya bahari, au kuna Mungu katika chumvi au maji ya upako anaweza akafanya bahari ya Shamu ikafunguka. Ndugu yangu, aliyefungua bahari ya Shamu sio Musa. Ni hatua za imani zilizotamkwa, waambie Israeli wasonge mbele. Ni neno lilisema, neno ndio lililotangulia likafungua bahari. Sio mkono wa Musa aliyenyanyua, wala sio miguu ya mtu aliyesema bila mimi nikitangulia nyinyi hamwendi. Ni neno. Ukisikia neno ukaamini, ukienda, Mungu amefanya jambo. Ukikosa neno hakuna bahari kufunguka. Haleluya. Sema amen, amen. Watu wa Mungu sema amen. Natazamia kuona kanisa la watu wanaotamani neno zaidi. Nione Mkristo anayetamani neno zaidi. Nimsikie Mkristo ambaye hata usiku wa manane anatamani asikie neno zaidi, na akishindwa kujisikia apige magoti aombe ili Mungu amfundishe, amfungue ufahamu. Maana kama umeshadanganywa na ukadanganyika, ili Mungu akusaidie, inyanyue kiu, mwambie Roho Mtakatifu, sasa yatosha, nataka neno. Nina watu maelfu wananipigia simu, wanaambia mtumishi, mtumishi, natamani na mimi nijazwe Roho Mtakatifu. Namuuliza, huko kanisani kwenu ulishawahi kufundishwa? Anasema hapana.
Hata habari ya Roho Mtakatifu kutamkwa makanisani haitamkwi. Sasa ule uungu wa Mungu tulionao katika mwili leo tunapotembea ni Holy Spirit. Na wewe hata habari zake hujasikia, utawezaje kutoboa maisha? Unaposema Mungu atanisaidia bila Holy Spirit, huyo Mungu yuko wapi? Haleluya. Jamani, Mungu tafsiri yake ni utatu. Elohim. Elohim. Neno Elohim ni zaidi ya moja. Ni zaidi ya moja. Elohim kwa Kiebrania ni zaidi ya moja. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Alipotamka tumfanye mtu kwa mfano wetu, alisema katika utatu. Na utatu uliopo leo unaotenda kazi ni Holy Spirit ndani yetu, anayetakiwa kukuwezesha kuyajua yote uliokirimiwa na Mungu. Sasa hausikii sauti yake, hujui kama yupo ndani yako, hala husikii hisia kwamba anatembea na wewe. Sasa utatoboaje? Na hasa wahubiri wengi, nataka niwaambie wahubiri wengi hata kujua habari ya Holy Spirit hawajui. Ngoja nikuulize, nikusaidie kidogo. Haleluya. Sema amen, amen. Kanisa sema amen. Fanya hivi, muombe Mungu zaidi. Kila maombi utakayopiga, wala usihangaike na mambo mengine. Mwambie Roho Mtakatifu nakutaka tu. Haleluya. Yaani ongea tu kama vile kuliko nimwambie nipe mahitaji yangu. Mwambie nipe Roho, naomba ingie ndani. Holy Spirit ingia ndani yangu. Niishi na wewe, wewe na mimi. Tembea na mimi, mimi nitembee na wewe, ili niweze kuyajua yaliyokirimiwa na Mungu. Niyajua. Huwezi ukayajua uliokirimiwa na Mungu bila Holy Spirit. Amesema Mtume Paulo katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 2. Huwezi ukayajua bila Roho. Huwezi ukajua ya kwako ya kesho bila Holy Spirit. Huwezi ukasoma maandiko ukayaelewa kabisa bila Holy Spirit. Na kama ukimkosa Holy Spirit, huwezi kuyatambua majira tunayoishi leo kwamba tunaishi nyakati gani. Huwezi kabisa, na utapinga Yesu arudi. Kwa nini? Kwa sababu Holy Spirit ndiye anayefungua mafumbo na siri za Mungu kwa wale waaminio. Na maandiko yanasema walipokuwa wale wanawali wote 10 wamelala, usiku wa manane wakasikia sauti za kelele, amkeni, amkeni, amkeni. Walipoamka wale watano wakawasha taa zao, kwa kuwa walichukua taa na mafuta, wana Holy Spirit. Hawa wengine hawana mafuta, lakini wako kanisani. Watawezaje kuwa na ufahamu wakiwa kwenye giza? Hawawezi. Kwa hiyo walichofanya, walitoka ndani wakaenda gizani zaidi kutafuta mafuta. Tatizo ni hili, siku hizi za mwisho wasio na mafuta watajitenga na wenye mafuta. Wasio na mafuta wataenda kutafuta mafuta mahali ambapo hamna mafuta. Hello. Holy Spirit yuko hapa, anakaa na huyu, anaishi na huyu. Wewe unamwacha aliye na roho, unaenda kutafuta asiye na roho akupe mafuta, atakupa ya chupa. Ndio kosa waliofanya wale, wakachana na wale wenye mafuta. Badala ya kuambiwa, waliambiwa hivi, haya tulionayo hayatutoshi na ninyi. Hawakufikiria akili. Ngoja nikupe mfano mwingine. Yesu akasema hivi, kuna mtu mmoja usiku wa manane alitembelewa na rafiki yake wakiwa wamelala na mke wake na watoto. Naye alipokosa kitu cha kuwawekea mezani, kumwekea rafiki yake mezani ale usiku ule, labda kapu lake la unga liliisha, kulikuwa kuna chakula. Akasema, jirani yangu ana mafuta, ana chakula, ana duka, wacha nikamwamshe. Haleluya. Nimgongee, nimwambie anipe chakula, anipe unga, anipe mafuta, nikamtengenezee mgeni chakula. Biblia inasema alipoenda kumgongea yule mtu kule ndani, akauliza nani? Akasema mimi fulani, bwana nisaidie, nimepata mgeni, sina kitu cha kumwekea mezani. Yule bwana kule ndani akamjibu simple tu, nimelala na familia yangu.
Sina kazi ya kufanya saizi, usinisumbue. Yule bwana aliyoko nje akamwambia yule, akawaza moyoni. Akasema, amesemaje? Amesema amelala, lakini hajasema hana unga. Tunaelewana eh? Amesema nini? Amelala. Amelala eh. Lakini hajasema hana. Akagonga tena. Titi. Halo. Bwana nipe unga. Si nimekwambia nimelala? Akamwambia hata yule jamaa kule ana njaa, siwezi mlaza bila chakula. Tafadhali usinisumbue, mimi nimelala na familia yangu. Jamaa kaona hajasema hana unga tena. Odi kule ndani wakaongea, tukimwacha huyu jamaa aendelee kugonga, maana hawezi ondoka hapo, hatutalala. Ni heri tuamke tumpe anachokitaka ili aende. Sasa wale wanawali watano walipojitenga na wenye mafuta, walienda mahali ambapo hamna mafuta. Ikawa too late waliporudi, mlango umefungwa. Biblia inasema ukitembea na mwenye hekima utapata hekima. Amen. Ukitembea na mpumbavu utakuwa mpumbavu. Sasa wapumbavu watano wakapeana mawazo, tutoke nje. Wakaacha mafuta kwenye taa za hawa. Kwa nini wasingelibaki wamwambie wenzake, pamoja na kwamba mafuta yenu ni kidogo, lakini na mimi nataka kidogo hiyo hiyo. Wangelazimishana, bwana harusi angewakuta wako pamoja. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu atusaidie kumpata mwenye mafuta ya Holy Spirit, sio ya chupa. Sio ya chupa. Holy Spirit. Ndugu zangu, Roho mwenyewe, sio chupa. Nitakaenda duka la pharmacy pale la mama ntilie, anauza chupa yake ya mafuta pale, anakuambia ina upako, unaenda kuyaombea lina upako. Wakati huo huo rohoni hakuna yule roho mwenyewe, utabaki na chupa yako ile ile. Wakati wa parapanda tunamtaka Holy Spirit. Sema amen, amen. Sema kwa sauti amen, amen. Haleluya. Tuna kazi kweli duniani. Tuna kazi kubwa. Na nimewambia pia hiyo hesabu ya 5 5 hiyo, watano na hekima, watano wapumbavu, hiyo sioni nzuri, ninaogopa. Kwa sababu na mimi simeiona hiyo namba aliyosema Yesu. Na Yesu akikiongea kitu alikuwa anazungumza na watu wenye hekima peke yao wataelewa, wasio na hekima hawataelewa. Ndio alivyosema kwenye Danieli hapa. Nisome hilo andiko wakati namalizia. Sura hiyo 12 ya Danieli. Mstari ule ule wa 10. Maana wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote. Hawa hawana power ya kuelewa, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Wenye hekima ni wenye mafuta, Holy Spirit, wataelewa, maana yule Roho atawafundisha mambo yaliyonenwa na vitabu vya manabii na Kristo alipokuja duniani. Haleluya. Sema amen, amen. Jamani, kamda kamekimbia. Na nimeona kamekimbia leo haraka sana. Leo nilisema sitakutaka upige hata kelele. Leo nataka tuongee. Amen. Lakini kuongea kwangu leo ninaongea nikiwa na haja ya kitu ndani yako kizaliwe. Upite mahali ambapo useme liwalo na liwe, imani hii katika Kristo nitaing'ang'ania. Amen. Kuna mwanamke mmoja katika wanawake waliokuwa kwenye maandiko walishawahi kumwambia mwanamke mmoja, sijui ni yupi katika kitabu cha Ruti au cha nani. Amen. Watu wako watakuwa watu wangu. Pale utakapokwenda nitakwenda na wewe. Pale utakapokufa nitakufa na wewe. Pale unazikwa nitazikwa na wewe. Hiyo imani na mimi natamani mtu mmoja aingie katika hiyo imani, aseme pale Yesu alipokusudia niende, lolote litakalotokea niko tayari nife, lakini nifike pale. Sema amen, amen. Ifike hapo. Haleluya. Haleluya. Muda wangu umeisha, msimama pale ulipo. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili la magharibi ya leo. Iwe mmoja katika mtu aliyesikia Aliyoko hapa, aliyoko kwenye vyombo vya mitandao, aingie kwenye safari hii pamoja na sisi, aende kwa imani pamoja na sisi, atembee akijua u pamoja naye, aijue sauti yako, aisikie, aielewe, afahamu na majira tunayoyaishi, maana nyakati hizi ni za hatari. Udanganyifu ni mkubwa na uongo uliojaa duniani ni mkubwa. Wanataka kuingiza hata mapokeo, elimu za kibinadamu ndani ya fikira za watu, ila aliye mwenye haki atasimama, maana Mungu umembariki, nawe utasema sintamwacha wala kumpungukia. Neema yako Mungu iende pamoja nasi kwenye sikukuu hii ya matarumbeta na sikukuu ya upatanisho na sikukuu ya vibanda ambayo tumetazamia kuiona baada ya siku chache kutokea sasa. Neema yako pia itembee na sisi katika nyakati za mwisho, kila mmoja akajua nyakati anazoishi ni nyakati za wewe Mungu kufanya kazi pamoja naye kabla ya unyakuo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumpigie Yesu makofi. Mungu awabariki. Saa 12 kamili. Asante. Twende tutoe sadaka, turudi manyumbani.